Swala la usimamizi wa kifedha, mambo ya kusimamia fedha, mipangilio, mnapanga vipi, mnatumia vipi katika vilabu vyetu hivi vya Kitanzania? Je, vinaenenda sawa na hali yao jinsi ilivyo? Ola isiole.
Naam, nadhani ni kitu bora sana ambacho wamekipata viongozi, na I do think kama watakuwa wamepewa elimu ya kutosha, kuna vitu vingi ambavyo tutakwenda kuona mabadiliko makubwa sana kwenye ngazi ya vilabu. Na uzuri kwenye press ya jana tulipata nafasi ya kuwaona pia viongozi wa hivi vilabu, na tumeona kuna ma CEO ambao ndio waendesha shughuli, wanaoratibu shughuli zote za clubs, ndio. Lakini pia tumeona viongozi mbalimbali, wengine marais, wengine ni wenye viti wa hivi vilabu. Yes, ni jambo kubwa sana ambalo tunapaswa pia kuwapongeza TFF, hususan Wallace Karia ambaye ndio rais wa mpira wa miguu Tanzania kwa hichi ambacho amekuja nacho. Ujue kumekuwa na shida kubwa sana kwenye baadhi ya clubs, lakini pia kwenye baadhi ya viongozi wa hizi clubs. Sasa kama wamepata hiyo elimu, maana yake kuna vitu vingi ambavyo tuna expect kwenda kuona changes za haraka zikifanyika. Ujue kama sasa hivi tunavyozungumza ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, ukijaribu kuchunguza sana kwa nini imekuwa namba 6, ukiangalia I do think ni efforts za yes, inaweza watu wengi wanaweza kuzungumza Simba na Yanga, si ndio? Lakini I do think pia kuna effort za TFF kwa namna ambavyo amekuwa wakipambana huku na kule kutafuta wadhamini wa ligi kuu. Tunaona sasa hivi wadhamini wako wengi sana. Ni nadra sana kusikia sasa hivi club imeshindwa kusafiri. Ni nadra sana kusikia timu imeshindwa kulipa maybe viposhoposho vya wachezaji. Ni nadra sana kwa sababu kumekuwa na malipo kwa hawa wadhamini ambao wamekuwa wakirusha matangazo ya mpira miguu live, lakini pia wadhamini wa ligi kuu yenyewe. Kwa do you think TFF wameplay part kubwa sana kuona kufikisha ligi yetu hapa ilipo. Sasa ni wakati sasa ambao tunatamani pia kuona clubs zinaanza kuonyesha efforts zao kwenye kutafuta wadhamini, kwa sababu ili uwe bora maana yake lazima pia financially uwe bora. Ndio pale ambapo tunarudi kwenye swala ambalo umeniuliza kwamba ni namna gani sasa watu wanaweza kwenda kutumia hii elimu kwenye kutumia fedha na kuingiza fedha. Sasa kwenye kutumia fedha tuna expect kuona club zenyewe zinatengenezea branding yao wenyewe, kutafuta wadhamini ambao watakwenda kuwekeza kwenye club zao kuhakikisha wanapata fedha kwa ajili ya kuendeshea shughuli za club. Lakini pia elimu hii itakwenda kusaidia, sababu tunakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunaona vilabu vinalalamika kwamba hawana fedha, si ndio? Na muda mwingine unakuta wanalalamikia TFF pasipo kujua kwamba wao pia wana kila sababu ya kutafuta wadhamini ambao wanaweza kuiwekeza tu kwenye klabu yao. Na jana pia tulizungumza, nikatolea mfano how Mashujaa wameweza kujibrand wao wenyewe kwenye kupitia graphics ambazo walikuwa wanafanya kuleta mvuto kwa wadau kuanza kuwafuatilia. Na baada ya hapo tuliona walipanda ligi kuu, then hawakuwa na mdhamini, bali tukamwona Parimatch, si ndio alienda kuwekeza pale kama mdhamini wao, lakini pia tumeona makampuni mbalimbali hivi sasa amekwenda kuwekeza pale. So ni namna gani ambavyo timu unaweza kutengeneza brand yako wewe kwa ushawishi wadhamini kuja kudhamini, kwa sababu yes, ndio ligi ina mvuto, lakini si kupanda kwa ligi kunaweza kusababisha kila timu ikapata mdhamini.
Nikapata mdhamini eh?
Yani yes, ligi imepanda, lakini watu watakwenda kutafuta zile timu ambazo tayari zishatengeneza branding. Na ndio maana unaona mara nyingi sana unaweza kukuta Azam, Young Africans, Simba Sports Club na timu chache za kama kina Coastal Union na hawa Mashujaa ambao sasa hivi wamejibrand ndio wanakwenda kupata udhamini.
Mashujaa.
Unaweza ukahisi kwamba wanapata kwa upendo, lakini kuna kazi kubwa ambayo viongozi wao wanafanya kwenye kubrand. Unaona sasa hivi tunaizungumzia Fountain Gate. I think wana wadhamini zaidi ya watatu, si ndio?
Fountain Gate.
Fountain Gate, si ndio? Kuna Airtel pale, I think pia JSM iko pale.
Jesema hapana. Jesema hatukuwahi kumtema Fountain kama ni.
JSM ipo pale. Fountain Gate pale.
Yes.
Yes, Fountain nimeona kuna Airtel, kuna makampuni kama matatu pale. Tutakwenda pia kuangalia kwenye jezi zao wale wadhamini ambao wameweka pale, tujue ni wadhamini wa kina nani na wamefika wangapi. Lakini Fountain Gate ukiwaangalia kuna kamvuto fulani ambao wako nacho, standard ambayo viongozi wao wameiset, si ndio?
Tunazungumzia pia hawa nani ya sasa hii juzi tu mwanzo walikuwa hawana mdhamini. Yani lakini kwa namna ambavyo wana perform na namna ambavyo walifanya vizuri msimu uliopita, bado pia ikaendelea kuwashawishi watu kwenda kuwekeza pale. Juzi tumemwona GSM anawekeza tena pale, si ndio, kama mdhamini. Kwa do you think kuna haja ya hawa viongozi? Shida ni kwamba kabla hujaanza kutumia, nini ambacho nakiingiza?
Okay.
Shida kubwa ni kwenye kuingiza.
Mapato na matumizi.
Yani hiyo ndio changamoto. Hivi vilabu ukiangalia hivi, kama sasa hivi mfano tunazungumzia timu ambazo zimepanda ligi kuu, unaweza kukuta klabu imeachana na wachezaji kibao. Kama mfano mzuri msimu jana Tabora, si ndio? Walivyopanda ligi kuu. Sio walipanda mwaka jana Tabora?
Tabora, yes.
Baada ya kupanda wakaachana na wachezaji wengi sana, wakaenda kusajili wachezaji wengi ambao wale wachezaji wengi waliondoka wakiwa wanadaidai.
Wengine
Unakumbuka Fountain Tabora anafungiwa kutokusajili, walikuwa wanadaiwa madeni.
walikuwa na madeni sana.
Kwa hiyo yani hawajaweza kubalance matumizi na mapato. Yani kwamba yes, tunataka kuachana wachezaji. Vipi msuli wetu wa kifedha uko vipi? Tunaweza tukawacha wachezaji pasipokuwa na athari kwenye kikosi chetu. Tukafanya mfumo wetu wa kifedha ukashake, sababu mpaka unafika hatua ya kudaiwa, maana yake umeexceed kwenye matumizi yako, yani umekwenda zaidi ya mapato ambayo umekuwa ukiingiza. Hiyo ndio inaleta conflict kwenye kikosi. Kwa hiyo do you think elimu ikitolewa, kuna baadhi ya vitu ambavyo tutaviona improvement. Kwanza kwenye kujibrand team kama team, lazima ujitafutie branding ya sehemu yako ambayo utamshawishi kila mdau ama kila mdhamini aje akufuate aanze kufanya negotiation na wewe.
Kufika.
Lakini pia kuna elimu nyingine, sio tu kwenye kupokea, lazima ujue thamani yako, si ndio? Yani kwamba mimi naingia mkataba huu, je, thamani ya huu mkataba unaendana na mimi?
Na mimi mwenyewe
Yani lazima ufahamu kwamba nakwenda kusaini milioni 300, hii kweli imekidhi thamani ambayo niko nayo. Yes, inaweza isifike, lakini ukaona imekaribiana na thamani ambayo uko nayo. So hiyo pia ni elimu ambayo inatakiwa itolewe, si ndio? Sababu huwezi sasa hivi club za ligi kuu kwenye ligi, I do think ligi yetu ni ya sita kwa ubora barani Afrika, lakini unaweza kukuta team the whole season anaingia mkataba wa milioni 300.
ndio kwa ubora
Yes, so sio pesa ndogo, lakini kiukweli, to be realistic, yani mechi zako zinarushwa live, unampa mileage mdhamini wako, alafu unapata mpunga milioni 300 kwa mwezi.
mdhamini.
Unaweza kuona. So lazima pia wafahamu thamani ya mikataba ambayo anakwenda kupewa.